Na mtazamaji wa Boxing Safari kupitia chimbo la machampion, chakula cha kiburudani ya masumbwi. Mimi niko hapa Victor Dennis, nyuma kamera ni Asha Kabuga, kuhakikisha kwamba nakupa zile details zote ambazo wewe unataka kuzifahamu kupitia mabondia wako. Story ni nyingi mjini, lakini story kubwa ambayo ime make headline na imekuwa imeenda viral sana kwenye mipaka ya nje ya Tanzania ni kumuhusu Abdul Ubaya. Kama unavyoniona hapa, nimeweka belti fulani hivi yenyewe inazungumza ni WBA Asia ambayo hii alipata nchini Thailand, lakini kikubwa zaidi tutaweza kufahamu ushindi wake ambao ameupata nchini Urusi. Tunafahamu Urusi ni kugumu sana, lakini Ubaya akatuambia Urusi ni kwepesi, mimi namaliza mchezo mapema kabisa. Oi, ni aje mzee?
Kama kawaida ndio.
Kwanza nikukabidhi ili Watanzania waweze kuona kile ambacho tumeweza kukivuna nje ya mipaka Tanzania. Tuanze na kumekuwa na taswira ngumu sana, taswira ambayo mabondia wengi wa Kitanzania wameshindwa kushinda nje, lakini tumeenda Thailand tumeweza kushinda mkanda huu. Lakini stori kubwa pia ambayo imepasua vichwa vya Tanzania ni ngumu sana kushinda Urusi. Kwako imekuwa rahisi tena kwa technical knockout, kwa KO mbaya katika raundi ya pili. Kuna ugumu kiasi gani kushinda nje?
Yeah, kwa majina anaitwa Abdul Ramadhani Ubaya, ni bondia ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Yeah, kabla yote kwa nipende kuishukuru serikali yangu awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu, nilishukuru sana baraza langu la michezo BMT, nishukuru TPBRC kutokana wao ndo viongozi wetu wanaotupambania kila siku katika michezo yetu mpaka sisi tunaonekana, tunapata safari tunarudi kwa vibali. Au kwanza good big up sana kwa wao. Ya, ziende kwao kwanza, walezi wote kwanza, mama mlezi na serikali yake yote. Ya. Kikubwa bwana, ushindi wa mafanikio upande wangu mimi ninachoona ni juhudi tu za mazoezi. Ushindi haijalishi kuwa nyumbani au kuwa ugenini. Sababu hata sisi wenyewe hapa tushashuhudia mapambano mengi tu, kuna wageni wanakuja washachukua ushindi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ni kitu kinawezekana. Mimi naamini kama kweli tunazingatia miko ya michezo, tunafanya mazoezi ya bidii, tunaweza tukapata ushindi sehemu yoyote.
Hiyo miiko ndo tunataka tuijue, hiyo miiko ni ipi?
Yaani miko yani nasemea kwa mazingatio ya kambini, kuzingatia kambi yako kama kuna walimu, kama kuna makapteni wako kusimamia. Yaani miko ndio ipo hivyo yani. Tusemee yani lazima uambiwe bwana kama upo kambini sasa hivi ushaingia kambini, kuna kutoka nje, hakuna kufanya starehe yoyote, muda mzuri wa kupumzika, chakula unatakiwa maintain kiasi fulani. Yaani ndo kama hivyo yani, kwa wenyewe kama mabondia akishasikia miko ya kimichezo anakuwa kashaelewa ni kitu gani nakizungumzia.
Taifa la Misri limeonekana ni taifa ambalo gumu sana kwenye mchezo wa masumbwi, lakini wewe umetuzilishia kwamba inawezekana. Pengine ushindi wako ni ina message gani kwa mabondia wa Kitanzania na wale ambao wanatamani siku moja kuweza kufanya makubwa kwenye mchezo wa boxing?
Ya, ushindi wangu mimi umekuwa kwanza na gumzo sana chini kwangu Tanzania, kutokana na kumbuka tangia mwanzo anaanza Mheshimiwa Rais alikuwa hakuna support ambaye alitoa katika upande wa ngumi. Alikuwa anatoa support ya michezo, alikuwa anatoa kuna goli la mama tulikuwa tunaambiwa, lakini vipunde mama naye akaja akasema tuna knockdown ya mama. Kwa hiyo hicho kitu kilianza kufanyika hapa hapa kwetu Tanzania, tulikiona kuna baadhi ya mabondia walikuja walicheza na watu wageni wakaperform na kweli wakapata zawadi kutoka kwa mama. Kwa hiyo kwa upande wa michezo ya ngumi mimi tuseme nilikuwa ni Mtanzania wa kwanza, sababu tangia nasafiri hapa nikasema naenda kupambania nchi yangu, naenda kupeperusha bendera yangu ya Tanzania. Ya, lakini nilikuwa na mawazo kabisa ya kushinda, ila nikisikilizia serikali yangu itafanya nini. Kweli baada ya kwenda kule kupata ushindi wa knockdown, tuliona supporters zao Tanzania, tukaona baraza la michezo walichukua video yangu wakaiposti. Kwa mama kwa sasa hivi kaleta chachu sana katika mchezo wa boxing. Kwa hiyo mimi naamini vijana wa awamu hii sasa hivi tutakuwa na moto mkubwa sana, kwa sababu hii chachu iliyokuja inawashawishi mabondia wote. Sababu hii zawadi ilikuwa sio kwa sababu yangu mimi, ilitangaza kwa kila bondia yoyote atakayepata ushindi nje atoenda kuwakilisha nchi vizuri. Kwa hiyo mimi naamini sasa hivi chachu imekuwa kubwa sana na mabondia. Hata mimi baada ya kupewa zawadi siku ile na kiongozi wa BMT, mabondia wengi sana walinipigia simu, wengi sana walikutana na mimi. Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa na shauku kubwa sana ya mchezo wa boxing kwa sisi vijana, na hii chachu iliyowekwa ndo kabisa imeongeza power kwa sisi vijana. Kwa hiyo naamini sasa hivi kwa bondia yote kwenda nje kushinda kitakuwa kitu cha kawaida.
Umesema hivyo itakuwa ni kitu cha kawaida. Tumeshinda Thailand na tumeshinda Urusi. Wapi kwako kulikuwa na ugumu na wapi kwako kulikuwa kuna urahisi?
Pambano la Thailand lilikuwa ni gumu kutokana na nchi ilikuwa kawaida na ilikuwa ina hata sisi tulikuwa tunapambana nao vizuri tu watu wa Tanzania. Lakini tukizungumzia Urusi, tukivuta hata miaka mitatu minne nyuma, hakuna Mtanzania ambaye aliotoboa kule kwa ushindi wa aina yoyote. Kila tukienda tulikuwa sisi tunapoteza. Kwa mimi nimekuwa kama Mtanzania wa kwanza kwenda kuonyesha upinzani nje ya nchi ambayo ilikuwa ngumu kwetu sisi kimchezo, ilikuwa tumezidiwa kwa kila kitu. Kwa kila tukienda tulikuwa tunapoteza. Hata miezi ya nyuma iliyopita nahisi kuna mabondia zangu walienda pia walipoteza. Yeah. Kwa hiyo ipo hivyo, kwa ile nchi ni ngumu sana kwenda kupata ushindi. Lakini nimeenda kuhakikisha serikali yangu kwa ushindi unapatikana kokote, na nimewahakikishia mabondia wenzangu kwa ushindi unapatikana kokote. Kikubwa tukizingatia kambi, tukizingatia mazoezi na tukishapata support za mama zetu kama hivi, za rais mheshimiwa mwenyewe Dr. Samia Suluhu anavyojisi kusapoti kama hivi, mimi naamini nguvu itaongezeka kwa makocha, kwa matena, kwa mabondia wenyewe. So Urusi tu, nchi yote tunaweza tukaenda na tukarudi na ushindi.
Pengine labda utuambie mchezo wa boxing hapo nyuma ulikuwa unaonekana ni mchezo wa kiuni, mchezo fulani hivi ambao ni watukutu, lakini this time tunaona kwamba mchezo umekuwa na hamasa kubwa, viongozi kama hivi wana wasapoti na watu wa mbalimbali. Siku hizi ukija kushuhudia mchezo wa masumbwi kwenye sehemu tofauti tofauti unakuta watoto wa mama. Hii kwetu sisi mabondia inatupa meseji gani kwenye mchezo wa boxing Tanzania?
Mchezo sasa hivi umekuwa kweli, zamani watu walikuwa wanachukulia mchezo wa kiuni ya sababu matukio yalikuwa mengi, mtu bondia anasikika anafanya matukio, lakini kwa awamu hii mimi naamini hata mwenyewe ndugu mtangazaji umeona jinsi watu jinsi wanavyoishi mabondia sasa hivi wamekuwa wanaishi kistaa kwa sababu wanapata support ya viongozi kuanzia chini, support ipo kwa mablaza, support ipo kwa mamama, support ipo. Kwa wengi sana sasa hivi mabondia kwa wamerekebishika na watu kwa ushageuka ni mchezo wa kazi, sio tena mchezo wa kiuni, kwa sababu tunapigana kisheria. Mpaka mimi juzi nimeenda kuwakilisha taifa, nimerudi nyumbani, lakini taifa limejua kama kuna Mtanzania ametoka na ameenda kuipeperusha Tanzania, na nimerudi nimepewa zawadi na serikali. Kwa hiyo naamini sasa hivi mchezo umeshakuwa kama mpira, kama michezo mingine jinsi watu wanavyoenda kupeperusha nchi yao. So ni mchezo wa kiuni. Kwa hiyo ni mchezo ambaye ni mzuri, na nashauri hata wamama, mababa waendelee kusupport hata watoto zao, wawalete katika mchezo wa ngumi. Kwa hiyo ni kama mpira tu. Yeah.
Watu wanajiuliza pengine labda Abdul Ubaya anakuwa na support ya kifamilia, wapo wanaomsupport ama wao ndio sehemu mojawapo ambayo haimpi jicho kwa kile ambacho anachokifanya.
Mimi kama familia, sababu familia yangu mimi, yani sema mimi ni bondia wa kwanza ya katika familia. Ya wengine wote walikuwa ni wakorofi wakorofi tu, lakini sisi mchezo ulivyobadilika sasa hivi umekuja kifaida. Kwa sisi tukawa sio wababe wa mitaani, tumekuwa wababe wa huku. Kwa hiyo wenyewe wana respect kutokana wanajua katika familia yetu tumejaliwa nguvu, tumejaliwa hasira. Lakini mimi hasira zangu nimezileta huku na naziona faida yake. Yeah.
Sasa Abduli, tutoke nje kidogo, ukiacha kwenye mchezo wa masumbwi na ushindi ambao umeupata nje ya career yako ya mchezo wa boxing, kipi ambacho pengine tusinge kuona kwenye boxing tungekuona huko?
Da, ukizungumzia career langu tumepitia maisha magumu sana. Sababu sisi tulikuwa maisha mtaani, tushapitia ukondakta, tushapitia udereva. Yaani kuwa ni tulikuwa watu wa barabarani barabarani, maisha ya ujanja ujanja tu. Lakini baada ya kuingia katika boxing nilipopata saa nimepata baada ya kucheza vizuri tu mameneja wametuona. Kwa sasa hivi nachoshukuru Mungu kwa na meneja wangu Ricky ambaye Dragon Fight, na hii ndio jimu yangu. Kwa na management ya sasa hivi, kwa nachoshukuru Mungu kwa sasa hivi tushabadilika. Yeah.
Nasikia simu zinaita sana, DM zinasoma sana.
Yeah, simu zinaita kutokana na mazingira. Yaani simu zinaita kuliko hata Mlunya mwenyewe alosema simu zinaita kutokana na mabadiliko tuliyoyafanya katika mchezo.
Unafikiri watu kwa nini huko hapo nyuma watu walikuwa hawamwimbi sana Abdul Ubaya? This time Abdul Ubaya anaimbwa kila kona. Unahisi pengine huu ndio wakati ambao wa Abdul Ubaya kuendelea kuimbwa?
Ya, mimi naamini sababu kila kitu kinasema kwa kina mwanzo Na watu wanasema kwa wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Na sisi tulianza ngumi muda, ila kila kitu kinakuwa kinavuma kwa wakati wake. Kwa hiyo sisi wenyewe pia tulianza ngumi muda, ila tulikuwa tujajulikana kutokana na ushindi wetu. Tulikuwa tunashinda nyumbani au tukisafiri nje ya nchi tunapoteza. Ila kwa ile hapa tulionyesha sasa hivi kwenda kupata ushindi nje ya nchi na ambaye nchi ngumu, naamini ndo limemfanya Abdul Ubaya naye ajulikane, atangazike. Kwa mimi yani na niseme yani kwa wadau wapenzi wa ngumi waendelee kumsupport Abdul Ubaya mradi niendelee kufanya vitu vizuri zaidi. Yeah.
Juzi BMT kupitia katibu wa baraza la michezo Mheshimiwa Gerson Msigwa aliweza kutukabidhi kiasi cha shilingi milioni 5 kama sehemu ya pongezi. Na imekuwa ikifanyika hivyo kama walivyokwisha kusema kwenye michezo mbalimbali, hasa mchezo wa football ambao tumeshuhudia. Pengine hiki ambacho kimefanywa na serikali, una kipi ambacho unakiona serikali iweze kukifanya zaidi, kwenda mbali zaidi nje tu ya hiki ambacho kimekuwa kikifanyika?
Ya, mimi naamini serikali sasa hivi iendelee tu kusapoti, yani iendelee kusapoti, iendelee kuwasapoti mapromota, iendelee kuwasapoti waandaaji wote wa michezo, kwa sababu sasa hivi tayari chachu imeshakuwa kubwa sana katika boxing. So ndogo, yani imekuwa chachu kubwa sana. Yani imechangamka kwa mabondia, imechangamka kwa vijana ambao bado hawajajihusisha hata na michezo ya ngumi, pia wamepata hamasa hiyo, wanaona kabisa kwa yani kazi ikifanyika na kazi ikiendelea kuwa kuna vitu vitafanyika vizuri tu. Kwa hiyo naomba sana serikali, naomba mabaraza ya michezo, naomba BMT, naomba TPBRC waendelee hivyo hivyo na imani zao ya kutusimamia sisi, kupewa vibali kwa wakati. Ya. Tanzania imeitika vizuri. Ya. Watu tena wameitika sana, wazazi, wazee na vijana, mpaka mimi mwenyewe wananipigia simu, wananipa hongera kutokana kuna kitu kimefanyika. Yeah.
Abduli, turudi nyuma hapa Bongo, ukiangalia nani ambaye unahisi yes unaweza nikadili naye?
Sasa hivi bwana kwa kazi yani kudili Bongo tena. Yani kwa sababu sasa gari ya letu tumelitafuta sana Bongo hapa. Na wakaja tutafuta.
Yaani kama design unakwepa ama?
Haina kukwepa, sio yoyote tutakuja mbele. Yani yoyote tutakuja mbele, kikubwa tu ije mikataba tufanye kazi. Sio yani uniletee kazi ili mradi umeniona Abdul Ubaya nimepanda, yani unaniletea kazi ili mradi uje kunishusha tu. Yeah, sababu muda mwingi mimi nilikuwepo, kwa hiyo kama wewe ungekuwa mtu wa kunifuata mimi ungenifuata tangia kipindi hicho bado sijajulikana Abdul Ubaya. Ila mimi nipo na sasa hivi nafanya kazi, sichagui mtu wa kufanya naye kazi yoyote yule nafanya naye kazi. Ila mtu atakuja aje vizuri, tukae chini tukielewana na management yangu tunafanya kazi.
Nilisikia kuna mfupa ambao ulishindikana hapa ndani ya Tanzania. Ulishacheza na mabondia wawili hapa ndani ya Tanzania na ikawa ngumu kwao kutoboa. Kwako wewe ule mfupa unautazamiaje?
Sisi hatuna mkate mgumu mbele ya chai. Masali tumeenda kupata ushindi Russia, hatushindi kwenda kumchukua Msauzi kuja kupata ushindi nyumbani. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Yeah, kikubwa tu watu watie mzigo, sababu mchezo wa ngumi kama ulivyosema, mimi Abdul Ubaya nipo muda sana sijasikika. Kwa sasa hivi nimesikika, ni zamu yangu, kwa watu waje kimikataba maalumu tufanye kazi.
Wale walioshindwa na huu mfupa?
Hao yani walioshindwa wao, sisi hatushindi kitu, sababu wengi sana na hao wengine pia walioshindwa bado walienda nchi, mimi niloweza walishindwa na mimi nikaenda nikaweza. Kwa hiyo ni vice versa, hakuna kitu kinachoshindikana bro.
Bwana, hayo si maneno yangu bali ni maneno ya champion Abdul Ubaya. Ameendelea kufanya ubaya katika mipaka ya Tanzania, na hii ndio ambacho sisi wa Tanzania tunakihitaji, tuone kwamba mabondia wetu wanaendelea kufanya vizuri na kutuletea sifa nyingi kwenye mchezo wa boxing. Abdul Ubaya, tuambie pengine una lipi unawaambia Watanzania ambao wanakutazama? Una lipi unawaambia ambao kuna watu chipkizi wanakuja kwenye mchezo wa boxing, wanaupenda huu mchezo wa boxing kufikia mafanikio ambayo wewe umeyafikia leo?
Mimi ninachoambia watu wa Tanzania, huu boxing ni mchezo kama michezo mingine. Kwa kama kuna unamwona kijana wako anapenda mchezo wa boxing, umlete kwenye boxing aje kucheza. Ni mchezo wa kawaida kama michezo mingine. Na viongozi wakubwa wote waendelee kusupport, sababu sisi tunaposapotiwa ndipo tunapofanya vitu vizuri. Na hata tusemee mtaani ujue ndo kuna vijana wengi sana wazuri. Hata mimi mwenyewe Abdul Ubaya nimetokea mtaani street huko.
Wapi huko?
Tumetokea Kibaha, serikali yangu ya Mlandizi tumelelewa na vijana wenye vipaji kama sisi, sio mimi tu. Tupo wengi sana, lakini kutokana na tuvume, lakini tupo yani. Yani sisi tupo lakini hatuvume.
Kwa hiyo sisi vijana tunataka magari hayo yalokaa juu yale, kuna mablaza wamekalia hizo nafasi, ila kuna vijana huko chini, sisi tunaweza kuzipata hizo nafasi. Ila sisi paka tukiwezeshwa kwa tunaweza, waendelee kutuwezesha, waendelee kutusapoti, tutakamata magari makubwa, mablaza tutawashusha, vijana wa awamu ya sita, awamu ya mama, kazi iendelee, tutakaa juu pale.
Yaani kwamba mablaza wameshatamba sana, sasa ni wakati wa
Ya, mablaza wameshatamba sana, wakati wao kwa ukiisha inabidi washuke tu, haina jinsi. Ya, tupewe sisi wakati wetu, tuondoke na usawa wa mama, kazi iendelee, vijana tuendelee kufanya kazi.
Na watu wanasema kuna wengi sana, moja ya sababu ambayo hatufanyi vizuri nje ni kwa sababu wengi tunapeleka rekodi nje. Hii kwako imekaaje?
Yaani kuweka?
Yaani tunaenda nje kwa sababu ya kupeleka tu rekodi, kuchukua pesa, kurudi, kuendelea hii mradi. Yaani tushaika ile kitu kwenye kichwa chetu kwamba okay, mimi naenda na napoteza narudi tu Tanzania.
Hiyo ipo, lakini kwa mimi katika nafsi yangu, sababu ndio mchezo wangu nilioamua kupigana. Yaani siwezi kwenda kuchukulia poa eti ninapoenda kupigana na mtu eti niseme nipo nje ya mipaka kwa sababu nimesaini mkataba, hata nikipigwa raundi ya kwanza pesa yangu ipo pale pale. Hiyo inakuwa sio kweli. Inakuwa kama nizamu ya uoga au kama mtu ambaye hujiamini na kipaji chako. Umekuja kutafuta hela tu ya mtaji basi labda ukafungue kibanda.
Kwamba nikirudi nitaenda sehemu fulani nitaboost.
Yeah, sio watu boost. Mimi sina game ya kuboost hata moja. Yeah, kwa sisi hatu boost, sisi tunaenda tunafanya kazi. Na sio kama hatupigwi tunapigwa pia. Mimi nikienda nikipigwa nimepigwa, nikishinda nimeshinda, kwani ni kawaida tu. Ila sio eti niende nimwachie mtu anipige, nishuke nije Tanzania sije nitafute rekodi, ni boost nipate tena rekodi. Haipo hivyo. Mimi nitaenda nitapigana kwa kiasi changu, sio kwa biashara, sababu mimi sio bondia ya biashara, mimi professional. Yeah. Kwa hivyo kaka.
Naam, na hiyo ndio maana halisi ya chakula cha kiburudani ya masumbwi kama ambavyo Bongo Boxing chimbo la machampioni wamekuwa wakifanya na wataendelea kufanya. Tumeweza kumsikia Abdul Ubaya, yeye ameweza kuzungumza yake kwamba kushinda nje tu, si nje tu, nje ya mipaka Tanzania, taifa lolote lile inawezekana kama tutakuwa tuko tayari kushinda, tukifanya mazoezi ya kutosha inawezekana. Na yeye ameonyesha njia kwamba huko ambapo mnasema pagumu, yeye kwake kumekuwa rahisi. Mimi naitwa Victor Dennis, nyuma ya kamera ni Sport Lady Asha Kabuga ambaye tulikuwa sote kwa Abdul Ubaya, tukiendelea kukupa chakula cha kiburudani ya masumbwi kupitia Bongo Boxing TV, chimbo la machampion.